Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika sehemu ya kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji ya kuweza kukutana na watu mbalimbali mashuhuri wenye harakati kubwa na ambao wameacha athari katika jamii yetu. Na nikualikae tena, mimi ni Rashid Sal Mohamed. Karibu kwenye Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na katika studio zetu za Al Fatah TV Online tuko naye Ukhti Fatma Musa Mdidi, yeye anatokea kule jijini Dar es Salaam. Tumekuwa tukimuona katika media mbalimbali akitoa elimu mbalimbali juu ya masuala mbalimbali, lakini kwa kweli imekuwa ni chachu pia kwa wanawake wa Kiislamu kupata mwanamama mwenzao ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Huyu ndio mgeni wetu ambaye tuko naye. Basi mtazamaji, baada tu ya kusalimiana naye tutaingia katika mada. Tukuombe kuwa nasi hadi tamati. Vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Habari za siku?
Nzuri, tunashukuru.
Habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwema.
Mashallah, karibu sana Zanzibar na karibu Al Fatah TV Online.
Asante.
Asante. Tulikuwa tunatamani ujio wako, lakini kwa kweli tunashukuru kuja Zanzibar na ukapata nafasi ya kuja kututembelea hapa, kwa kweli nakushukuru sana.
Asante.
Leo mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia juu ya swala zima la malezi. Unajua tena kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alipewa dhamana ya kuweza kukichunga. Alhamdulillah tuna juhudi za kuweza kuzaa sana, lakini tukumbuke pia tutakwenda kuulizwa nini hasa tulifanya kwa ajili ya watoto wetu, tuliwapa malezi gani na tuliwakuza katika maadili gani. Ukhti Fatma, karibu sana.
Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Naam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote tutakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na kiukweli, kwanza ninayo furaha kupata fursa ya kuja Zanzibar na kufika katika studio zenu.
Asante sana.
Mimi ni mmoja wa wadau na mfuatiliaji mkubwa wa vipindi katika TV yenu hii, na tunazungumzia malezi.
Mashallah. Asante sana. Naam.
Kwanza tunapaswa kufahamu malezi ni dhima,
Naam.
ni dhima kubwa na nzito, lakini sisi waleaji hatujaitazama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo, kwa sababu sisi waleaji hatujaitazama kwamba ulezi ni dhima, kwa hiyo hata ule utekelezaji wa wajibu wetu kama walezi umekuwa ni hafifu sana.
Naam.
Na mara nyingi kila mmoja huwa anamtupia lawama mwenzake.
Mzee.
Panapotokea maharibiko kwa watoto, mara nyingi baba huwa anaitupa lawama kwa mama, watoto wako hawa.
Mama. Watoto wako hao.
Mpaka inafika mahala katika jamii kunakuwa na msemo, mtoto mzuri ni wa baba na mtoto mbaya ni wa mama.
Sahihi. Ni wa mama. Naam.
Lakini tukija kiuhalisia, malezi ni jambo la kila mmoja.
Naam.
Ni jukumu la mama kulea, na yeye ndio hasa mwenyewe, na ndio maana kweli lawama huwa zinatupiwa kwake, kwa sababu yeye hasa mwanamke ndiye kimaumbile ameandaliwa kuwa mlezi.
Naam. Naam.
Mwanaume anasaidiana na mwanamke katika kulea.
Naam.
Lakini yule hasa mwenye dhima ya kulea ni mama. Na hata Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke amempa miundombinu ya kuweza kumsaidia kuifanya hiyo kazi yake.
Naam.
Sasa tunapozungumzia dhana ya ulezi, dhana ya ulezi ni dhana pana. Sisi katika jamii huwa tunautazama ulezi kuanzia pale ambapo tayari mtoto ameshazaliwa.
Naam.
Lakini kiuhalisia unakuwa pale umeshachelewa.
Okay. Naam.
Pale unakuwa umeshachelewa.
Umechelewa. Naam.
Kwa sababu inawezekana wakati mtoto anazaliwa tayari kashaharibiwa.
Kwa namna gani?
Dhana ya ulezi inaanzia kwenye kumchagua nani wa kulea naye.
Naam.
Ina maana dhana ya ulezi inaanzia kwenye swala wakati huyu mwanamume anachagua mke au huyu mwanamke anachagua mume.
Kwa Ukhti Fatma, ukitaka mtoto bora basi uwe makini katika kutafuta nani mama yake nani baba yake.
Yeah, hasa ukitaka mtoto bora uwe una, yani umakini wako unatakiwa uwe mkubwa kwenye kumtafuta nani atakuwa baba wa watoto ama nani atakuwa mama wa watoto.
Naam. Watoto. Naam.
Sasa kinyume chake ni kwamba sisi tunaangalia matamanio ya nafsi zetu wakati wa kuchagua baba au mama wa mtoto. Hatuangalii vile vigezo ambavyo dini imetuelekeza.
Naam.
Mara nyingi ninapozungumza na vijana hawa ambao wako kwenye age ya kukaribia kuolewa au kuoa, huwa nawaambia msifanye makosa katika kuchagua mwenza. Utakuwa hujajikosea wewe, umekikosea kizazi chako.
Sahihi.
Kwa sababu utakapokuwa umewatafutia watoto mama mcharuko, mama ndiye mlezi.
Naam.
Kwa maana yake tegemeo kubwa ni kupata watoto micharuko kama mama yao.
Mcharuko. Naam.
Kwa hiyo dhana ya ulezi tunapaswa kuiona kwa upana huo. Kwa hiyo wakati kijana anatafuta mke, awe anatafuta mama watoto. Na wakati kijana wa kike anatafuta mume, awe anatafuta baba watoto.
Watoto.
Ajue kwamba huyu ninaingia naye kwenye ndoa, au akileta taufiki nitapata naye kizazi. Hapa kuna swala la malezi ya hawa watoto, ambayo malezi yanamtegemea baba na mama.
Naam.
Kwa hiyo dhana ya malezi inaanzia huko. Huko ukipakosea, huko mbele panakuwa pagumu zaidi.
Naam. Naam.
Sasa ukitoka kwenye swala la kuchagua nani wa kuolewa naye, nani wa kumuoa, inakuja sasa ulezi unahamia mtoto akiwa tumboni.
Naam.
Ndio maana nikasema kwamba ukisubiri mpaka mtoto azaliwe, huenda umeshachelewa, kwa sababu inawezekana umeshamharibu tokea akiwa ndani ya tumbo.
Umechelewa. Naam.
Mtoto anapokuwa tumboni kwa mama hawi amekaa tu, bali anaathirika na kila kinachofanywa na mama yake, whether unataka ama hautaki
Kwa mama anatakiwa awe makini sana kwenye kipindi hicho.
kwenye kipindi hicho. Lakini kinyume chake, wamama wengi kipindi hicho ndo wanajiachia sana. Kwa kisingizio cha ujauzito, mtu anapunguza ibada. Kwa kisingizio cha ujauzito, mtu anakula vitu wakati vingine vinaathiri afya ya mtoto, na anakwambia siwezi kuto kuvila.
Ndio anazidisha pilipili kwa zaidi.
Ehe, anazidisha mavitu, anakula mavitu ya ajabu na nini, kwa kuona kwamba ndio mimba yangu inavyotaka.
Ajabu ajabu.
Ushaona?
Mm.
Anasahau kwamba pale kuna yeye Alafu kuna anayekuwa ndani yake ambaye akiwa huko ndani kwanza anahitaji afya njema.
Mm.
Akiwa huko ndani anapaswa kujengwa kimaadili. Ndio maana ukitazama katika mafundisho tunaambiwa mama anapokuwa mjamzito anatakiwa ndio ajibidiishe zaidi na ibada. Asome sana Qur'ani, afanye sana adhkari, aombe sana dua, lakini akae katika vikao vya kheri, anahudhuria darasa, kwa sababu kile ambacho yeye anakifanya mtoto akishafikia miezi 4, chochote kinachoendelea yeye anakisikia.
Allahu Akbar.
Yaani organs zake za kusikia zina nguvu zaidi anapokuwa tumboni. Kwa ina maana kwamba mama kama atakuwa anasoma Qur'ani, mtoto atakuwa anaisikia ile Qur'ani tokea akiwa tumboni, na anajua kwamba kumbe kuna kusoma Qur'ani. Mama anaposwali, mtoto anajua kwamba kuku kuna ibada. Mama anapofanya adhkari, mtoto anajua kwamba kumbe kuna kusoma adhkari. Kwa hiyo lolote la kheri ambalo mama analifanya wakati mtoto yuko tumboni, mtoto anaathirika nalo moja kwa moja. Ndio hivyo hivyo na la shari.
Kwa hiyo Ukhti Fatma, kuna zile tabia za baadhi ya kina mama walikuwa wako wengi wakiwa katika wakati wa ujauzito wanakuwa na tabia zile za kukereka kereka sana, kuchukia chukia sana, kununa nuna sana. Hivi wale wanaonuna nuna wale inaweza kuwa ni moja ya athari ambayo wamezipata wakati wakiwa katika matumbo ya wazee wao.
Inawezekana. Lakini hizo tabia vile vile ni tabia ambazo ukiamua unaweza kuzicontrol. Kwa ina maana mama anatakiwa ajue kwamba mimi ni mjamzito nalea,
No.
kuna kitu ambacho kinaathiriwa na matendo yangu, kwa sababu kisaikolojia moja ya athari ya mama kuwa mkali mkali, kukasirika kasirika, kususa susa, kununa nuna anapokuwa mjamzito ni mtoto tumboni naye anapata hiyo athari.
No.
Kwa hiyo lolote unalolifanya linamwathiri mtoto wako.
Mtoto.
Kwa kama mama atakuwa na hiyo hali ya kujua kwamba nina kiumbe tumboni ambacho kwa sasa nakilea, maana yake atakuwa yeye mwenyewe anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kujiepusha na hizo athari.
Ama nyingine.
Wakati mwingine ukimwambia mtu hivyo, anakwambia haiwezekani bwana, yale mambo yanakuja automatic.
Naam.
Mimi nakataa kwa sababu na mimi ni mama,
Naam.
na hizo hali nimefanya nini?
Umezipitia.
Nimezipitia.
Naam.
Mimi nina watoto 5.
Mashallah.
Kwa ina maana kwamba nimebeba mimba mara 5. Hizo hali zinaweza kuwa controlled.
Na mimi hapa naweza nikaungana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Unajua miaka hii ya karibuni tumekuwa tukiwazaa watoto lakini tunawashangaa sana. Watoto wana umri mdogo lakini habari zao nzito.
Ndio.
Manake mtoto anaweza akachukua simu ile akaingia ndani, bibi wa mtoto anashangaa, mjukuu wangu miaka 3 tu anafanya yote haya, mimi mtu mzima siyajui.
Siyajui, ndio.
Lakini ukiangalia pia ndio kama ulivyozungumza, mama mjamzito lakini muda wote yupo kwenye mtandao tu.
Yeye na simu.
Yupo kwenye mtandao.
Muda wote anaangalia TV.
Naam.
Anafuatilia series zote.
Muda wote. Kisha una mtoto mchanga manake halali mpaka umwashie TV yani. Na atakaa kama mtu mzima, ataangalia kama mtu mzima.
Kama mtu mzima, kama mtu mzima.
Kisha atatulia sana angalia yani, ukiizima kosa.
Nakumbuka juzi tu hapa nilikuwa natazama video moja.
Naam.
Ilitembea sana kwenye mtandao.
Naam.
Ilikuwa inaonyesha watoto ambao bado ni wachanga. Hawa miezi wako usingizini, lakini wanafanya kama wanafuta hivi.
Yaani kama yuko na simu anaperuzi hivi.
Ana peruzi.
Sasa mtoto ana miezi, hii athari ya kuperuzi kaitoa wapi?
Naam. Kwa mama.
Shaone?
Naam.
Maanake ni athari ambayo aliipata tokea akiwa bado yuko tumboni kwa mama.
Naam.
Na anazaliwa, anafika tu duniani, anayakuta hayo ndiyo maisha. Huku ananyonyeshwa, huku mama ameshika simu.
Naam.
Hawezi hata kusema kwamba huu ni muda wa kunyonyesha, kunyonyesha nako ni ibada.
Naam.
Niweke simu yangu pembeni kwa dakika chache, nimnyonyeshe mtoto, kisha nikimaliza nitaendelea na jambo langu. Yaani huu sasa umetufanya kwa kiasi kikubwa kina mama tusahau sehemu kubwa sana ya wajibu wetu.
Naam.
Inawezekana kwa ima kwa kutokuwa na elimu, lakini pia inawezekana kwa ule, yani kugubikwa zaidi na huu usasa kiasi kwamba inafika mahala mtu anakuwa addicted na jambo. Mtu mpaka yuko jikoni na simu yake iko hapo pembeni. Lakini kingine kinacholeta athari vile vile ni kwamba siku hizi kwa sababu tumekuwa wavivu kulea, kwa tunawasalitisha watoto na simu ili asikusumbue.
Naam.
Ndio maana unakuta watoto wanazifahamu simu mapema sana, kwa sababu wewe una jambo lako hutaki akusumbue, unampa simu yako, unamwambia cheza game.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtoto atacheza game, na baada ya game kashacheza game kachoka, atakwenda sehemu zingine ambazo hazitakiwi.
Naam. Nyingine.
Kwa hiyo ulezi unatakiwa unaanza kwanza tokea kwenye uchaguzi, lakini pia unakuja kwenye mtoto anapokuwa tumboni kwa mama. Na hii malezi ya mtoto tumboni ni sehemu muhimu sana katika kumjenga mtoto wako kuwa mwema. Japo wengi miongoni mwetu kina mama hatuichukulii umuhimu, tunasubiri mpaka mtoto azaliwe.
Naam.
Sasa wengine anakuja kuzaliwa akiwa tayari ameshaathirika. Kipo kisa kimoja kilitokea kama miaka 8 hivi iliyopita.
Naam.
Kimemkuta mtu ninayemfahamu kabisa, sio kitu cha kuhadithiwa.
Naam.
Huyu dada alikuwa anapenda sana mziki kiasi kwamba akiwa mjamzito, yani starehe yake na mapumziko yake yalikuwa ni kusikiliza mziki, ima kwenye simu au kwenye redio au kwenye TV. Na alikuwa anafika mahala baadhi ya siku ana ujauzito, anakwenda mpaka kwenye sehemu kule kwenye zile clubs kunakopigwa mziki.
Mm.
Akikatazwa anaambia niacheni, niacheni, mimba yangu ndio inavyotaka hivyo.
Mm.
Yaani mimba inafanywa kuwa ni kisingizio cha yale mahaba yake.
Naam.
Akafikisha miezi 9 akajifungua. Mtoto akiwa mchanga, ana siku,
Mm.
kila mziki ukipigwa anacheza. Kwa sababu kile kitendo anachokifanya kilikuwa sio kitu cha kawaida. Mama akahisi mwanaye anaumwa
Mm.
vile anavyotikisika yani.
Mm.
Hawakuhisi kwamba ule ni nini, ni mziki, kiasi kwamba akaamua kumrudisha mtoto hospitali kwamba mwanangu anaumwa, mara kwa mara anatikisika tikisika.
Mm.
Madaktari wakimpima mtoto joto liko nomo, wakimwangalia hana manjano, kila kitu walichokisuspect hakipo.
Mm.
Wakasema basi ngoja tumlaze ili tumfanyie monitoring, huenda akawa tukiwa naye hapa hospitali hiyo hali itatokea, kwa tutaweza kujua tatizo ni nini.
Naam. Naam. Naam.
Mtoto akalala hospitali siku nzima, hiyo hali haikufanya nini?
Haikutokea.
Haikutokea. Kwa nini haikutokea? Yale mazingira ya hospitali hayana mziki.
Hajasikiliza. Mm. Naam.
Siku ya pili daktari amekuja asubuhi, simu yake ilikuwa ndani ya mfuko wa koti lake, ikaita akiwa mbele ya yule mtoto.
Mm.
Mtoto akaanza kucheza.
Mama ndo anasema ehe, ndo hivi anavyofanya hivi, ndo hivi, unamwona anavyotikisika, unamwona anavyotikisika.
Mm.
Akasema hatikisiki huyu. Mtoto anacheza mziki huyu ulioita huku kwenye nini? Kwenye simu.
Naam.
Na akamwambia ukitaka nikuthibitishie kwamba kweli anacheza mziki, subiri. Kwa dokta akawa anafanya kazi ya kubadilisha.
Mm.
Anaweka huu, mtoto anatikisika.
Mm.
Akiuzima, mtoto anatulia.
Mm.
Akiweka mwingine, mtoto anatikisika. Akinini, mtoto anatulia. Kama mara 4 mara 5 hivi. Kwa dokta akamwambia mchukue mwanao, rudi naye nyumbani.
Mm. Nyumbani. Mm.
Huyu mtoto hana anachoumwa, ni anacheza mziki inavyoonyesha. Wewe mama ulikuwa ima unasikiliza sana au unacheza sana mziki mtoto akiwa tumboni.
Mm.
Daktari huyu hakuwa Muislamu,
Mm.
lakini aliweza kueleza athari ambayo mtoto anaweza kuipata kwa yale matendo ambayo mama anayafanya wakati mtoto akiwa yuko tumboni. Kwa hiyo mtoto unaweza ukajikuta tayari wakati unamzaa kashaharibika, anapenda mziki maybe au anapenda umbea,
No.
kwa sababu wewe mama ulikuwa mbea sana, yani hupitwi.
No. No.
Vikao vya umbea ndio vikao vyako.
Mm.
Wakati mwingine ukashangaa mtoto mdogo ana mwaka 2 3 asisikie neno,
Mm.
kashalibeba, kashafanya nini? Kashalifikisha. Sema mtoto jamani ni mbea huyu, usizungumze kitu mbele yake. Kautoa wapi umbea wakati ndio kwanza ana miaka 2?
Mm. Kwa mama.
Kwa wewe mama ulikuwa mbea sana, upitwi wakati yeye akiwa tumboni.
Mm.
Kwa hiyo athari ile imempata na yeye kule kule tumboni alikokuwa. Kwa ndio maana nikasema kwamba malezi ni jambo pana na linaanzia mbali, kiasi kwamba ukisubiri mpaka umzae huenda ikawa tayari umeshachelewa.
Naam. Naam. Mm. Wallahi nashukuru sana na yale maswali yangu ya muda mrefu sasa umeweza kuniweka wazi. Kumbe ule utundu na machachari ya watoto wetu yanatokana na sisi wazazi.
Na sisi wenyewe
Maana kuna watoto wana tabia kila napoona mnazungumza faragha basi ndio anakuja kujibana pale pale.
ehe, siajue kinachozungumzwa pale, kwa sababu kumbe mama ndo ilikuwa tabia yake.
Na. Mm. Na naamini kina mama wengi au wazazi wengi ili kwa kweli tulikuwa tulijua.
Inawezekana.
Sasa ni wakati wa kuweza kubadilika.
Ehe, tujue, yani tujue kwamba unapokuwa na mtoto tumboni unalea.
Naam. Naam. Naam.
Usione kwamba yuko tuko hamna kinachoendelea.
Mm. Naam.
Kule aliko kuna maisha yanaendelea, ambayo maisha haya yanaathiriwa na maisha ya sisi ambao tayari tupo duniani.
Naam. Mm. Naam, hatua ya kwanza tumesema ni kutafuta mama bora au baba bora.
Naam,
Hatua ya pili ni kuwa makini akiwa yuko tumboni, kujichunga na mambo ambayo inaweza yakarukia kwa mtoto ikawa ni athari au ikawa ni wema au ikawa ni athari mbaya.
ndiyo.
Sasa ameshazaliwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.